Naam, habari kubwa asubuhi hapa tunaambiwa kwamba Urusi imezindua mashambulizi makubwa ya makombora dhidi ya maeneo mbalimbali nchini Ukraini. Urusi imefanya mashambulizi mapya makubwa ya makombora dhidi ya Ukraini. Mifumo ya ufuatiliaji habari za kivita za Ukraini zimeripoti kuwa mashambulizi hayo yamehusisha makombora ya cruise pamoja na balistiki na milipuko ambayo imezinduliwa na Warusi katika mkoa wa Kivu, Vakris katika mkoa wa Kivu, pia Kosleti katika mkoa wa Suni pamoja na maeneo mengine. Aidha, kuna ripoti za kurushwa kwa makombora ya Atobrax pamoja na Zintraz kutoka katika ndege za MiG-31. Jeshi la Ukraine pia limeripoti kuwa ndege 6 za Urusi pamoja za mashambulizi ya kimkakati ya Urusi ambazo zimesafiri kwenye anga yake zilirusha makombora. Watu 7 wamejeruhiwa katika eneo la Kherson kutokana na mashambulizi ya makombora ya Urusi, huku majengo kadhaa yakiharibiwa vibaya. Wanasema kwamba utawala wa kijeshi wa Kivu umeripoti kwamba wakati wa kurudisha nyuma shambulio la kombora la Urusi, vifusi vya roketi vilianguka katika nyumba ya binafsi kusini mashariki katika mji mkuu wa nchi hiyo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea nchini Urusi, mpenzi mtazamaji, kule Gaza tunaambiwa kwamba idadi ya watoto ambao wamefariki kwa baridi kali Gaza imefikia watoto 6 sasa. Binti Sila alikuwa na umri wa chini ya wiki 3 wakati mama yake Kanman alipogundua kuwa anakuambia hatikisiki tena. Aliamka asubuhi na kumwambia mume wake kuwa mtoto alikuwa hajatikisika kwa muda, na alifunua uso wake na kumkuta amekuwa ni wa bluu na ametafuna ulimi huku damu zikimtoka mdomoni, alisema Manista Hajemi. Katika hema lao lilikuwa ufukweni kusini mwa Gaza, Mariana anaishi na mumewe Ahmad Fais pamoja na watoto wao wawili wadogo, Rayani mwenye umri wa miaka 4 pamoja na Hadi mwenye umri wa miaka 2.5. Kifo cha Sila kinafanya idadi ya watoto ambao wamefariki kutokana na baridi kali katika maeneo ya Gaza kufikia watoto 6 ndani ya kipindi cha wiki 2 kulingana na Wizara ya Afya katika eneo hilo. Mama yake Sila amesema kwamba mwanaye alizaliwa katika hospitali moja katika eneo la Khan Yunis akiwa na afya nzuri tu. Afya yake ilikuwa ni nzuri na ninamshukuru Mungu, lakini hafa alianza kuathiriwa na baridi, amesema mama huyo, na aliona kwamba akipiga chafya na alionekana kuumwa, lakini sikutarajia kufa kwa sababu hiyo. Sila alilazwa siku ya Jumatano iliyopita katika hospitali ya Nasret huko Khan Yunis, ambako Dr. Mahadi Falili, mkurugenzi katika idara ya watoto, alisema kwamba alikuwa na baridi kali na kusababisha viungo muhimu kuacha kufanya kazi na kupelekea mshtuko wa moyo na hatimaye kufariki. Nyakati za usiku joto, anasema, hupungua hadi nyuzi joto sentigradi 7 huko Gaza, huku kukiwa na vikwazo vya Israeli katika kupeleka chakula pamoja na misaada mingine kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, na hivyo basi kuzidisha mzozo wa kibinadamu katika eneo hilo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, ofisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa imesema kwamba mashambulizi ya Israeli katika hospitali kando kando hospitali yamesukuma miundombinu ya afya ya Gaza kufikia katika ukingo wa kusambaratika kabisa moja kwa moja na kuibua wasiwasi mkubwa kuhusu uhalifu wa kivita pamoja na uhalifu dhidi ya binadamu. Ripoti mpya imeeleza kuwa msululu wa mashambulizi ya majeshi ya Israeli pamoja na mizinga imezingira na kuhamasisha watu katika hospitali hiyo kuhama kwa nguvu na imesababisha wagonjwa kufariki na kuuawa. Ofisi hiyo inatambua madai ya Israeli kwamba hospitali zimekuwa zikitumiwa na makundi yenye silaha ya Palestina, lakini imesema kwamba ushahidi wake haueleweki kabisa. Jeshi la Israeli halijatoa tamko lolote, lakini daima jeshi la Israeli Halijatoa tamko lolote, lakini daima husisitiza kwamba vikosi vyake vinazingatia sheria za kimataifa na kuchukua hatua za kupunguza madhara kwa raia pamoja na huduma za matibabu. Ripoti hiyo inakuja siku chache tu baada ya hospitali ya mwisho kabisa ambayo imefanya kazi katika eneo la kaskazini mwa Gaza kuzingirwa na kuvamiwa na jeshi la Israeli ambalo lilisema kwamba inatumika kama ni kituo cha kikamandi ya kamandi ya Hamasi. Israeli ilianzisha mashambulizi ya kuliangamiza kundi la Hamas kwa mujibu ya mashambulizi ya kundi hilo kusini mwa Israeli la tarehe 7 Oktoba mwaka wa jana, ambapo watu takribani 1200 waliuawa na wengine 251 kuchukuliwa mateka. Zaidi ya watu sasa 45,000 wameuawa na takribani 100,800 wamejeruhiwa huko Gaza tangu wakati huo, kulingana na Wizara ya Afya katika eneo hilo ambayo inaendeshwa na kundi hilo la Hamasi. Tukitoka katika Mashariki ya Kati moja kwa moja twende paka kule ambapo tunaambiwa kwamba mfungwa wa Guantanamo Bay apelekwa Tunisia. Mwanamume mmoja ambaye alishikiliwa katika gereza la Marekani la Guantanamo Bay anafahamika kwa jina la Jihad bin Salehe amerejeshwa Tunisia, imesema idara ya ulinzi ya Marekani. Pentagoni haikusema ikiwa Bwana Yazidi alikubali hatia yoyote. Tangu mwaka wa 2002 kizuizi cha Guantanamo Bay kimetumika kuwashikilia wale ambao Marekani inawataja kama ni wapiganaji hatari kabisa ambao walikamatwa wakati wa vita dhidi ya ugaidi. Kambi hiyo ni sehemu ya kambi ya kijeshi la wanamaji la Marekani kusini mashariki mwa Cuba. Kulingana na ripoti ambayo haijathibitishwa ya New York Times, wanasema Yazidi hakuwahi kushtakiwa na kuidhinishwa kuhamishwa zaidi ya miaka 10 iliyopita. Gazeti hilo pia limesema kwamba alikuwa Guantanamo Bay tangu kituo hicho kilipoanzishwa mwaka wa 2002. Kulingana na taarifa Pentagon siku ya Jumatatu, watu 26 wanashikiliwa Guantanamo Bay, kati ya 14 wanastahili uhamisho. Mapema mwezi Disemba, Pentagon ilitangaza kwamba Marekani imewarejesha nyumbani wafungwa wengine watatu, shirika la habari la AFP liliripoti. Kambi hiyo ilianzishwa katika utawala wa Bush ili kuwaweka kizuizini washukiwa hatari kwa mahojiano pamoja na kufunguliwa mashtaka ya uhalifu wa kivita. Utata umeibuka tangu kipindi hicho, kwani washukiwa wameshikiliwa bila kufunguliwa mashtaka pamoja na matumizi ya mbinu za mateso pamoja na kuwahoji. Uingereza pale tunaambiwa nchi hiyo imetoa paundi takriban milioni 61 kuzuia wahamiaji. Serikali ya Uingereza imetangaza msaada wa paundi milioni 61 sawa na dola milioni 76 za Kimarekani kusaidia kukabiliana na majanga ya kibinadamu Mashariki ya Kati pamoja na Afrika na Asia. Waziri wa Uingereza wa maendeleo amesema misaada ya kibinadamu inaweza kutatua shida za uhamiaji pamoja na kupunguza haja ya watu kukimbia makazi yao. Waziri huyo amesema mabadiliko ya tabia nchi, migogoro pamoja na umasikini uliokithiri ndio vinachangia wimbi la uhamiaji. Uingereza inatoa hadi paundi takriban milioni 34 kushughulikia majanga ya kibinadamu nchini Burkina Faso, Mali, Niger, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Somalia, Myanmar pamoja na Bangladeshi.